Laqad taba Allahu ala nabii, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amepokea toba ya mtume wake, walmuhajirina, na amewasamehe muhajirina, wal ansar, walladhina tabauhu, na wale alladhina tabauhu, wale ambao wamemfuata Nabii Muhammad fi saati al-usrati, waumini wenyewe muhajirina na waumini wenyewe maansari, alladhina tabauhu, ni wale waliomfuata Bwana Mtume fi saati al-usri, katika wakati mgumu, aitabauhu fi ghazwati Tabuk waqta al-usrati, wakati mgumu, fi shiddati al-harri, katika joto kali sana, wa qillati zadi, wakati ambapo masurufu ni machache, wa dhiqi shadidi, na wakati ambao dhiki kubwa. Rawa Tabariyu, Imamu Tabariyu amepokea hadithi an Umar radhiyallahu anhu qal, anasema Sayyidina Umar, kharajna ma'a rasulillah, tulitoka pamoja na mtume ila Tabuk, fi qaidhin, katika joto shadidin lililokali mno, fanazalna manzilan, tukafika mahala tukapumzika, asabana fihi atshun, mahala hapo ilikuwa kiu kimetukamata kweli kweli, hata dhananna, mpaka tukadhania, anna rikabana satanqati'u, kwamba shingo zetu zitakatika kwa namna ya kiu kilivyokuwa kimetukamata. Haya ni maneno ya Sayyidina Umar. Hata inna rajula, mpaka ikafikia mtu la yanharul ba'ira, anamchinja ngamia, fayasiru furthaha, anakamua kinyesi chake, fayashrabuhu, yale maji yanayotoka katika kinyesi ndiyo anakunywa, anageuza maji ya kunywa, kwa namna watu walivyokuwa wamebanwa na kiu. Kama huelewi, kama hujui, Bwana Mtume alikosa furaha, alikosa kuishi nyumbani mwake kwa amani, alikosa kutanua katika dunia, alikosa furaha Bwana Mtume, alikosa kila kitu cha kidunia kwa ajili ya kukushughulikia wewe, ili upate radhi za Mungu na ili ukaingie peponi na ili unusurike na moto. Usifikiri Bwana Mtume alishindwa kulala kwa kulinda mali zake, hakuwa na mali. Usifikiri Mtume alishindwa kukaa kwa furaha, labda alikuwa anaogopea umaskini alionao, afanye nini? Bali alishindwa kupata furaha na kuzungumza vizuri nyumbani na familia yake. Ikawa wakati wote Bwana Mtume anawahaka kwa ajili ya kukupigania wewe. Angalia watu walioongozana na Mtume wanamchinja ngamia kwa kutaka fuko la kinyesi. Lile fuko la kinyesi, kinyesi kinakuwa na maji. Ukiangalia utumbo wa wanyama lile dude linalokaa na kinyesi lenye vitaura taura vile, wanakamua lile ili apate kutoka maji, mtu anywe kwa ajili ya kuokoa uhai wake. Yote hayo ili wewe wa meli nne uje kuwa Muislamu, ili wewe wa meli nne upate radhi za Mungu, ili wewe meli nne Mungu akuie radhi uingie peponi. Haya ndiyo waliofanya as-sabiquna al-awwaluna wa mwanzo. Unaweza ukajiuliza, vipi kunywa maji hayo sio najisi? Waweza ukajiuliza hivyo. Ndiyo, kuna kauli na ushahidi. Bwana Mtume walikuja watu wanaumwa maradhi, akawapeleka wakanywe mikojo ya ngamia. Kwa hivyo iko kauli, mikojo na vinyesi vya wanyama wanaoliwa Sio najisi, unaweza tu. Na ndio maana ule utumbo hata ukiukosha kwa jiki baba, ushafahamu habari ladhi zitabakia tu Ehe, kwa sababu ya uhalali. Umefahamu? Iko kauli hiyo. Ndio maana wakakamua vinyesi, wanakunywa, wanakwenda kuipigania la ilaha illa Allah, ili ukufike wewe uliounguja la ilaha illa Allah. Wameacha majumba yao, wameacha wake zao, wameacha watoto wao, wameacha kila kitu chao, wanatoka kwa ajili ya wewe ikufike la ilaha illa Allah. Sijui wewe unathamini ujio huo wa la ilaha illa Allah, unaelewa kama watu walifikia kunywa vinyesi kwa ajili wewe ikufike la ilaha illa Allah? Sijui kama unajua. Tunafahamiana eh? Fayashrabuhu. Faqala Abu Bakari ya Rasul Allah. Hali ilipofika hivyo ndipo Sayyidina Abu Bakar akamwambia Bwana Mtume, inna Allaha, hakika ya Mwenyezi Mungu, awadaka fi ndio kadi waadaka hiyo, kadi waadaka, amekuahidi wewe, fi duai khairan, katika dua kwamba Mungu atakupokelea. Fad'u lana, basi tuombee ya Rasulallah, hali ishakuwa nguvu. Qal, Mtume akamuuliza Abu Bakar, tuhibbu dhalika, unapenda mimi niombe? Qala naam, akasema ndiyo ya Rasulallah, tuna shida ya maji. Farafaa yadaihi, Mtume akanyanyua mikono. Falam yarji'uhuma, akuirejesha mikono yake, hata sakabat asamau, mpaka mbingu ikawa inamimina maji. Yani kunyanyua mikono na kuomba, Mwenyezi Mungu kaleta wingu pale pale likamimina maji ya kutosha. Famalau ma maahum, wakajaza vyombo walivyokuwa navyo. Anasema farajana nandhur, tukarudi kuangalia haya maji yamenyesha mpaka sehemu gani. Falam najidha, hatukuyakuta maji yale. Jawazna alaskara, yamevuka pale tulipokaa sisi askari wa Mtume. Ushafahamu eh? Yani tulirudi kuangalia, ghafla limekuja wingu, maji yamemwagika, kila mtu kajaza, alafu ngoja tuifuatilie huku imefika wapi. Wakaona mule limomalizia jeshi lao ndimo yalimomwaga yale maji, kwa sababu maji yalihitajiwa na hawa. Sawa eh? Tayib. Alladhina tabauhu, muhajirina na maanswari waliomfata Mtume, fi saati lusri, katika wakati mgumu sana, min baadi ma kada yazighu qulubi fariqin minhum, baada ya kukaribia nyoyo za kundi katika hawa maswahaba zilitaka kumili na kutoka katika mstari wa sawasawa, anil haqi. Mefahamiana eh? Walitaka kuiepuka haki, ai min baadi ma kadat qulubu ba'dihim tamilu anil haqi watartabu, na kufanya shaka, lima nalahum, kwa kile ambacho kimewafika maswahaba hao, minal mashakati wa shida, kutokana na mashaka na shida. Thumma taba alaihim, kisha Mwenyezi Mungu akawawafikisha maswahaba hao kutubia kwa Allah. Ay wafaqahum, aliwafikisha Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala lithabati ala alhaqi, waweze kuthibiti katika haki eh? Wataba alaihim lamma nadimu, akapokea toba zao pale walipojuta. Innahum bihim raufur rahim, kwa sababu Allah kwa waumini ni mpole mrehemevu. Sifa hii ni sifa ambayo pia Mwenyezi Mungu amempa mtume wake.
Amempa mtume wake kwa sababu gani? Anamsifu mtume wake, anasema laqad jaakum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bilmu'minina raufur rahim. Sawa, raufur rahimu ya Bwana Mtume, pamoja na kwamba ni sifa ya Allah, sio raufur rahim ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Maneno yanafanana, lakini maana na uzito wake ni tofauti. Sawa? Tayib. Innahu bihim raufur rahim, ay latifu, ni mpole, rahimun bilmu'minina, ana huruma kwa waumini. Imekuja katika surati Taha, Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala anawatangazia walimwengu, wa inni la ghaffarun, mimi Mola wenu ni msamehevu. Wa inni la ghaffarun, mimi ni msamehevu. Anamsamehe nani? Liman taba, yule atakayetubia na kuomba samahani, Mungu anamsamehe baada ya kutubia kwake. Waamila saliha, akafanya matendo mazuri. Thumma ihtada, kisha akaongoka kwa kufuata njia iliyo ya sawa sawa. Basi Mwenyezi Mungu la ghafaru, yeye ni msamehevu. Maana yake nini? Maana yake anatuhimiza, anatujua viumbe wake, mapungufu tuliyo nayo, anatutaka turudi kwake, tumuombe msamaha, tufanye matendo mema, Allah atatusamehe. Liannahu ghaffarun liman taba. Tunakwenda pamoja eh? Tayib. Imekuja katika Suratu Nisai, Allah mtukufu anasema intajitanibu kabaira ma tunhauna anhu, kama mtajiepusha yale madhambi makubwa muliyokatazwa, mkajiepusha nayo shirki, mkajiepusha na zinaa, mkajiepusha na sihiri, mkajiepusha viapo vya uongo, mkajiepushe na miamala ya riba. Kabaira ma tunhauna anhu, mkiyaepuka madhambi makubwa hayo, nukaffir ankum sayiatikum, Mwenyezi Mungu amechukua ahadi kwamba yeye atawasamehe madhambi yenu madogo madogo, lakini anataka akuone hii midhambi mikubwa mikubwa ambayo hii aghalabia mpaka ukusudie, Midhambi hiyo mikubwa mikubwa aghalabia mpaka ukusudie ndo unaifanya. Sasa hii tujiepushe yale madogo madogo ya kibinadamu, yeye Ghafurur Rahim, Mwenyezi Mungu atatusamehe kwa sababu hakuna aliyema katika hilo. Ukitoka leo ukapita barabarani mpaka ukafika hapo sokoni tu Mwanakwerekwe, ushawaona watembea uchi hapo. Na kwa kuwa wewe ni mwanadamu, asili yako ni kupenda matamanio ya watoto wa kike, lazima macho yatakwenda yagande, hata kama utayalazimisha yaondoke, lakini wewe bado ni mwanadamu. Wakati mwingine utaganda kwanza, alafu dunia hii tutafanyaje? Umefahamu eh? Hayo yote ni makosa. Ukiingia maofisini ndio hamsemekani. Sisi sote tunafanya kazi maofisini. Humo maofisini mwetu, dada zetu wakija ofisini, akishakuvua lile baibui kajichora mpaka katika karibu ya makwapa, na kavaa kishati chepesi, sidiria aliyovaa rangi inaonekana. Na wakati huyo huyo, wakati mwingine ndo anakuwa huyo sekretari wa bosi mkuu huko. Ufiki kwa bosi mpaka kwanza yeye ukutane naye hapo. Bosi na huyu sijui inakuwaje, Allahu aalam.
Ule uharamu wa kukaa baina ya mwanamume na mwanamke ajnabi katika maisha yetu sisi haumo. Kwa hivyo ukirudi kazini, kaa ujifungie chumbani kwako, ulete istighfari za kutosha, kwa sababu ulikaa na mzigo wa watu ukawa unaukodolea macho, hali haiwezi kuwa salama katika mazingira kama hayo. Istighfari nyingi. Tunafahamiana eh? Tayib.